Ati leo ndio ile tarehe ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria. Tunazungumzia tarehe 2 ya mwezi wa 10 ambayo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz anayejulikana kama Naseeb Junior ambaye alimpata na bidada Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni kumbukumbu ya Diamond Platnumz kwa kuzaliwa. So today ni siku special sana kwa watu hawa wawili, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika ujumbe mrefu sana wenye maswali mengi ndani yake, lakini pia una majibu ya maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza kabla ya tarehe hii ya leo kufika, yaani mwaka jana ile tarehe 2 mwezi wa 10, tulikuwa tuna maswali mengi sana. Vipi, imekuwaje Naseeb Junior akaweza kuzaliwa siku moja pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni babake? Inawezekanaje? Hii plan ya family ilikuwaje? Walitumia akili sana mpaka ikatokea hivyo, lakini kumbe kuna ukweli na uhalisia ambao ulipelekea vitu vyote vile kuhappen. Kuna ambacho ameweza kukiandika Tanasha Donna Oketch ambayo imewashtua watu wengi sana na watu wengi sana wakaelewa sasa maana ya halisi ya Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz kuweza kushare siku moja ya kuzaliwa. Of course kuna watu wengi sana wamezungumza vitu vingi sana vya kitofauti baada ya bidada Tanasha Donna Oketch kuweza kupakia caption hii, baada pia ya kupakia picha ya kwake pamoja na Naseeb Junior akiwa amembeba kipindi ni mdogo kabisa. Hapa alikuwa bado still yuko kule kabisa kwa mama Dangote, lakini sasa ameweza kuandika caption, alafu caption yenyewe bidada Hamisa Mobetto naye amekuja akaandika cha kwake. Nitakusogezea pia alichokizungumza Hamisa Mobetto, lakini pia na mama Dangote naye for the first time ameweza kuandika kitu, na baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Birthday zimepita, ile ya Zari imepita, lakini hatukuona reaction yoyote ya mama Dangote kusema chochote juu ya birthday ya bidada Zari the Boss Lady, lakini pia hata ya Tanasha ilikuwa hivyo hivyo. Lakini sasa ya wale wajukuu ambaye kuna Naseeb Junior, kuna Deilani, kuna Nillan, kuna mtoto Tiffah Princess mwenyewe ameweza kuzungumza mengi katika birthday za wale watoto, lakini ya Deilani tukumbuke tu vizuri kwamba hakuzungumza kitu chochote wala hakusema chochote. Hapa sasa ikituia ngumu na ikitupa mashaka ni kwa nini mama Dangote hakuweza kuonekana kusapoti ile siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake mwingine, yani mjukuu mwingine wa mtoto wake ambaye ni Deilani. Ni kwa nini ambaye ni mtoto ambaye Diamond Platnumz alipata na Hamisa Mobetto? Of course hiyo tunaachia kwa sababu ni tofauti za kifamilia, lakini sisi tunarudi kwenye story ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini mama Dangote pia pamoja na Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz. Today ni ile special day ambayo pia tuliahidiwa mambo mengi sana na Diamond Platnumz. Mimi nataka nikusogezee ujumbe kwa sababu najua una hamu ya kufahamu, na mimi nataka nikujuze kile ambacho ameweza kukizungumza Tanasha Donna Oketch na kujuza kama ifuatavyo na nanukuu kama ifuatavyo. Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika haya hapa kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi baada ya kukunukulia kusoma, basi tutaenda tutaitafsiri ili uweze kuelewa kile ambacho amekiandika huku ndani na ni kwa nini nakwambia kwamba kuna mengi ambayo ametushtua ambayo sisi tulikuwa hatuyajui. Kuna mengi ambayo ameyaweka wazi na sisi kwetu yalikuwa ni kama fumbo, tulikuwa hatuelewi ni kwa nini imehappen, inawezekanaje? Kwa sababu kwa kibongobongo kweli family plan inaweza ikapatia, lakini inakuwa ni ngumu kulenga siku maalum kabisa ile the same day, though kuna watu wengi sana ambao ina happen kitu kama hicho. Mimi nakudondoshea na ni kama ifuatavyo: on this very day October 2nd, alafu akaeka sasa ile kumbukumbu ya ile 2019 ya mwaka jana. Allah bless me with the best gift I could ever ask for. After almost 20 hours of active labor, almost 11 months later, you were still too comfy in mommy's tummy. Didn't wanna come out, but before we knew it, you blessed us with your princess as you came into this world. Words cannot express how proud I am to be your mother, how much I enjoy taking care of you, and I surely hope you will enjoy your little birthday party today as we come together to thank Allah that you turned one today. You are so smart and intelligent, so kind and caring, always smiling and happy. You taught me what love is. You taught me forgiveness. You taught me not to hold grudges. You taught me to be the best mother I can possibly be. You taught me to work hard. You taught me all this by simply being here. I am not perfect, but for you, I try to be the best person I can possibly be. Your smile gives me internal peace. Your princess Give me unmeasurable happiness. May Allah bless you and in many more ways in the years to come, and always know that mommy got your back no matter what. At Naseeb Junior, at Naseeb Junior akaweka kimoji kile cha blessed, alafu akasema kabisa kwamba turning one photoshoot out way. Unaona sasa Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika mengi sana, ameweza kuzungumza, lakini hii post nimekueleza kwamba ilikuwa ni picha ambayo ilichukuliwa kipindi still bado walikuwa wapo kwa mama Dangote kule, lakini ameweza kuandika mengi. Sasa tafsiri halisi ya hii caption ya Tanasha Donna Oketch, kwanza amesema kabisa kwamba kila siku na kila tarehe 2 mwezi wa 10 ya kila mwaka anakumbuka mambo mengi, kwa sababu aliweza kubarikiwa mtoto wa kipekee kwa mwaka 2019 ambaye hata hakumuomba Mungu zawadi kama hiyo, lakini alimpa tu, amempatia. Akasema kwa masaa 20 ambayo alikaa leba kuteseka bila kuweza kujifungua mtoto ambaye ni Naseeb Junior, kwa miezi 11 ambayo Naseeb alikuwa kwenye tumbo la mama yake, akasema kabisa kwamba alikuwa hataki kutoka. Kumbe tumeshapata majibu kabisa ya kwamba Naseeb Junior aliweza kukaa tumboni kwa Tanasha Donna kwa miezi 11, na ndio maana watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Tanasha Donna Oketch hawezi kujifungua, mbona miezi imepita, imekuwaje? Au walitudanganya, ilikuwa ni uongo, ile ujauzito ilivyotangazwa kwamba ina miezi 7 ilikuwa ni uongo, waliwaisha na vitu vingi ambavyo vilizungumzwa, kwa sababu mahesabu ya haraka haraka watu waliamini Naseeb Junior atakuja kuzaliwa mwezi wa 8, lakini ikaenda mpaka mwezi wa 10. So tumepata majibu, kumbe Naseeb Junior aliweza kukaa tumboni kwa Tanasha Donna kwa miezi 11, na ndio maana akaweza kujifungua the same day na Diamond Platnumz, kwa sababu ilibidi sasa watumie njia mbadala, kwa sababu ilikuwa inaonekana it is too late, mbona kama imezidi sasa. Of course amezungumza mengi kwamba kuachilia hayo yote, mtoto Naseeb Junior amemfundisha mambo mengi sana. Kwanza kutokuwa na kinyongo, kupenda kila mtu, kamfundisha vitu vingi vya kitofauti, kwanza kutokulipiza kisasi. Na nyuma kabla ya hii posti na kuweza kumuishi mtoto wake, Tanasha Donna Oketch pia alikuwa ameweza kupakia katika Insta story yake maneno yafuatayo. Aliandika, weak people revenge, strong people forgive, intelligent people ignore, kwamba wale watu wadhaifu ndio huwa wanalipiza kisasi, alafu wale watu ambao sio wadhaifu huwa wanasamehe kabisa, alafu wale watu ambao wako so intelligent huwa wanapotezea, wanachukulia poa. So kuna utofauti kati hiki kitu ambacho ameweza kukizungumza Tanasha Donna Oketch katika caption ya Naseeb na hicho kingine kwamba vitu vyote amesahau, yeye amemove on na maisha. Lakini kuachilia mbali kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa ni moja pia kati ya mzazi mwenzake na Diamond ambaye hataki kabisa kujisogeza karibu na familia ya kina Diamond, basi imeonekana kabisa kwamba ndiye ambaye pia ameweza kubahatika kupata support kutoka kwa mama Dangote, kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto ambao sasa hivi wana urafiki ule wa hali ya juu, yani ushoga wa hali ya juu sasa hivi, kwa sababu tumeona hata Hamisa Mobetto ameweza kuweza kumuishi sasa Naseeb Junior happy birthday, akaandika happiest birthday to mtoto wetu, tunakupenda sana, kaeka kimoji cha kikopa. Tanasha Donna akaweza kumjibu Hamisa Mobetto akasema tunakupenda sana pia, kiss my kids for me, yani wanampenda pia, aweze kumsaidia kuwapiga chumu wale watoto wake wawili wa Hamisa Mobetto. Hapa tukimzungumzia Dylan ambaye ni kaka yake pamoja na Naseeb Junior, lakini pia na mtoto wa kike wa Hamisa Mobetto. Of course watu wengi sana wamezungumza mengi, watu wengi sana wameweza kumwambia happy birthday Chibu mdogo, happy birthday bosi wetu, happy birthday. Zimekuwa ni wishes nyingi sana kwa mtoto Naseeb Junior. Basi hapa ndo tunagundua kabisa kwamba watu wengi wanampenda sana Tanasha Donna Oketch na Naseeb Junior pia, lakini ni yeye tu Tanasha Donna Oketch ambaye ameamua kumove on na maisha, ambaye hataki tena kurudi nyuma na kukumbuka yale ambayo yalikuwa yametokea kwa maisha ambayo halikuwa hajayategemea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tumeona utofauti kati ya hicho ambacho amekifanya Bi Dangote pamoja na watoto wengine, lakini ameweza kumuishi Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kupakia picha tatu ambazo zina mazingira tofauti. Kwanza amepakia picha ambayo inaonyesha siku ambayo Naseeb Junior alikuwa ndio anaenda kutolewa tumboni kwa mamake, yani Diamond akiwa na Tanasha Donna Oketch. Akapakia picha nyingine ya pili ambayo inaonyesha Diamond akiwa anambembeleza mpenzi wake ambaye tayari walishaachana, ex wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch akiwa kitandani hospitali. Lakini akaonyesha pia picha nyingine ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamsikilizia mtoto ambaye ni Naseeb Junior akiwa tumboni kwa mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch.
Alafu akaandika kabisa maneno ambayo kiukweli tumeona kabisa kwamba is true love is really, anampenda mtoto wake, na akaandika kabisa kwamba anampenda Tom Kaka, alafu akamwambia kabisa kwamba happy birthday bibi, anakupenda sana sana, though kuna distance, lakini still bado anampenda mjukuu wake huyo wa mwisho ambaye ni Nasib Junior. Of course kuna mengi sana ambayo yamehappen, lakini mimi nimekusogezea mambo ambayo amezungumza Hamisa Mobetto, ushoga wake na TANASHA, lakini pia vile vile Nasib Junior amemfundisha mengi TANASHA Donna Oketch, kuanzia kupenda watu, ndugu zake wa karibu, na ndivyo ambavyo yeye anazidi kufanya. Mimi ni Tatiana wako Ania, na cha muhimu unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, unaendelea kuenjoy story kama hizi hapa. Kesho nao pia ni siku bana. Bye bye. Pia ni